Haya, tuombe utulivu. Tunaomba utulivu. Tuombe utulivu. Sisi tumefika hapa ili
Zetu nyingi sana. Tumekuwa katika hafla nyingine, lakini tukasema ni vyema kama ndugu zako pia sisi tufike hapa ili tuweze kukufariji. Na tunajua ni wakati mgumu kwa familia, na mimi ningeomba
Yale mambo ambayo nimeona watoto wa Wanga waanza kulumbana mbele ya wageni, hiyo sio heshima kwa Mheshimiwa Barasa, na nitasema hivyo. Hamna haja ya kuja hapa kuleta ile mambo yenu ya nyumbani. Ama goons wote nikipata president nitaweka jela, na wenye watakuwa wanatumia hao wote nitaweka jela.
Mimi nikiwa kama kijana wa hapa Mumias East Constituency, sisi tulipiga kura ya finance bill, na wale ambao hatukupigia hiyo finance bill, sisi tunajua finance bill ya last year, hiyo finance bill imeumiza sana Wakenya, imeumiza Wakenya kwa wale ambao mambo ya biashara na hata wafanyakazi. Na ndio maana tulikuwa tuna expect ya kwamba Treasury ikitengeneza finance bill iangalie ikuwe inafanya revision ile finance bill ya 2024, finance bill ya 2025, so that now tukikuja kwa hii ikuwe ni nafasi mzuri ya Mheshimiwa Rais kuangalia kuhurumia Wakenya ili ya kwamba finance bill hii isiwaumize Wakenya. Hiyo ndio tulikuwa tunaangusha hiyo finance bill, and I'm among those people ambao waliangusha hiyo finance bill, lakini because of the tyranny of numbers wakatushinda. Na hii ni kwa sababu hiyo finance bill ilikuwa inataka kuumiza Wakenya wetu. Na mimi mwisho nilikuwa nataka kuuliza national government. Nimesikia Mheshimiwa nani wa Mati amesema hapa. Amesema ati nyinyi mnasikia vizuri mkiwa kwa serikali. Huwezi kuwa kwa serikali kama unasikia vizuri na haipatiani pesa kwa hospitali zetu za county government. Hiyo ndio inafanya SHA haifanyi kazi, wanatuletea Ebola na mambo mengine na mengine pa.
Kwa sababu ya uchumi. Na mimi PK Ngonaran. PK Ngonaran. Abantu wa Mumias East kwamba pesa ya Mumias ama pesa ya constituency ya CDF inaenda kwa kila constituency. Na tafadhali wale wako huko wapeleke huko, wale wako hapa wapate pesa zao za hapa. Abantu wa Mumias East kulala. Hapa ni kwa matanga. Kama ni siasa ya Mumias East, tuheshimu FCPA Fernandes Barasa. Sitakubali siasa ya Mumias East hapa. Siwezi kubali. Hiyo mtengeneze mkutano yenu mfanyie huko. Sawa sawa. Hapa ni kwa matanga ya Barasa. Sawa. Mtu mwingine akija hapa ana siasa na kunyang'anya microphone.
It is a shame. 187 MPs hawako bungeni saa ile finance bill inapitishwa. Kazi yao ni kuja kupigia mama kelele kwa matanga. Na finance bill mmeshindwa kuangalia, kuscrutinize. 187 MPs. Hatutapenda wajumbe aina hiyo. Na mwananchi ukituma kiongozi mbele lazima afanye kazi. Si kazi ya hawa wajumbe kukuja tu kusema oh, Barasa tawe, Barasa tawe. Na wewe finance bill imekushinda kule National Assembly. Hawa wajumbe wote waende nyumbani.
In the year 1984, Governor, that is when baba yangu alinipa shamba block Sidiho 34, nikapanda miwa. Kwa miwa, serikali hii imeweza kusaidia miwa ifufuke, lakini kulikuwa na wakora walikuwa wameanza kuimport sukari 27,000 metric tons zilikuwa zimeingia. Tukafikiria pamoja na like-minded leaders, tukasema ili tuweze kufungia walaghai wa sukari, tuweze kupandisha ushuru kutoka 7 shillings per kilo ifike 40 shillings per kilo, ili wale walaghai wakose kuleta sukari. Katika finance bill tumeweza kufunga wale walikuwa na import sukari kutoka hiyo saa, wakati rais anatia kidole finance bill, hautaleta sukari, na ukileta utalipa 40 shillings kwa kilo. Tunataka Mumias Sugar iharvest miwa, ilipe mkulima 7.